Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Je, we mwenendo wako unaenda vizuri? Na huo mwenendo wako unaenda kama Kristo anavyotaka? Inatakiwa ujiulize, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona nyinyi au nisipokuwapo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata kama yeye hayupo, je, wewe umesimameje? Umesimameje kwa roho moja? Umesimameje katika moyo wako? Umesimama imara au unalegalega au unayumbishwa na maneno ya watu? Kwa hiyo tunatakiwa tusimame imara ili Yesu Kristo anapokuja atukute tuna nguvu, atukute tuna ushindi, atukute tuna uweza katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja atasimama imara kuanzia leo, na lazima tutakuwa na moyo mmoja. Kwamba moyo mmoja, tusiwe ni watu wenye maneno kwamba huyu anaongea hivi, anaongea hivi. Lazima watu wote tutakuwa kitu kimoja ili injili ya Yesu Kristo isonge mbele, na lazima tuwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kutamkiwa kuwa na nguvu ya kushtuka mapema kabla ya jina la Yesu Kristo na maneno ya adui yasikuvunje moyo. Pokea nguvu mpya kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yoyote yale ya adui kabla hayajafika, Mungu lazima atakushtua kwamba kuna maneno yanakuja. Atakushtua mapema kwamba jihadhari, maneno hayo mabaya siyo sehemu ya maisha yako. Naamini kila mmoja mahali hapa amepokea nguvu. Kila mmoja mahali hapa amepokea ushindi. Kila mmoja mahali hapa, maneno ya adui hayatakurudisha nyuma. Maneno ya adui hayatakuvunja moyo. Wewe utabaki salama, utasema Mungu uko pamoja na mimi, utazidi kusimama ili kuyasimulia matendo makuu ya Mungu anayofanya katika maisha yako, katika huduma yako, katika kazi zako. Kwa hiyo tusisikilize maneno ya adui yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja amepokea. Somo langu linaishia kwa hapa.